Jambo jingine, wapo baadhi ya watu ambao tangu miaka 70 walikuwa wapangaji. Majengo haya serikali mara nyingi huwa yanajengwa kwa mfumo tunasema wa BOT, kwamba una build, una operate au una transfer. Lakini kutoka miaka hiyo watu hata kama wamechangia kwenye ujenzi wameshikilia kwamba mpaka leo hili ni eneo lao au ni vibanda vyao. Nitoe tena onyo, na hili ni hata maeneo mengineyo ambako serikali inakuwa na maeneo yake, lakini bado kunatokea na watu ambao wanasema hapa mimi ni pa kwangu, jengo hili halitaruhusiwa hata kidogo. Ukipewa mkataba hautaruhusiwa kuuza mkataba huo. Ukiuza mkataba huo tutakuja kumwandikisha huyo uliyemuuzia, na wewe utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo ndugu zanguni, nitoe rai hiyo kwamba hapa patakuwa pana utaratibu wake maalum ambao ni waombe tusirudishane nyuma, kwa sababu haya mambo ya migomo migomo kila mahala, hii itakuwa sio jambo zuri. Na mwisho katika yote ni kwamba wafanyabiashara watakao kuwepo eneo hili watalazimika pia kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya kawaida kwa mujibu wa taratibu. Kodi ya kawaida. Jengo hili limejengwa kwa kodi pia za Watanzania. Kama kusingalikuwa na kodi, jengo hili pia lisingejengwa. Bilioni 28 lazima pia Mheshimiwa Rais atazihitaji, na huu ni mkopo kwenu nyinyi wenzetu wa Kariakoo nyinyi, kwamba lazima muoperate, mje mzikusanye, mzirejeshe, tuweze tena kujenga majengo mengine. Hii ndio itakuwa formula nzuri kabisa. Kwa hiyo nimehitimisha kwa mambo hayo karibu matatu au manne, na kwamba tukitaka kuwa sehemu nzuri lazima tuwe serious kweli kweli. Ile mizaha mizaha ile, oh mimi nagoma, mimi nagoma, nitakufyatua na nitakupiga buti kweli kweli. Na hili si watani. Na nitakuwa ni show ya 1 hour tumemalizana na wewe. Wala hatutarudiana tena, kwa maana kwamba turuhusu ujinga wa kawaida utawale soko hili. Kwa hiyo soko hili kama ni ujinga ulishafanyika huko nyuma, kwa sasa ni kitu kipya, tumezaliwa upya, tutakwenda tukiwa tunafanya biashara upya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikia.
Ujenzi labda mkurugenzi, wakati ujenzi labda hali
Nimeshataja, nimeshasema.